Karibu sana Malkia Foods. Leo nitawafundisha namna ya kupika tacos. Hizi unaweza ukala kama chakula kabisa kwenye familia yako ama ukatumia kama dessert pale unapokuwa umekula mlo light. Ni tamu, ni nzuri na nimekuandalia kwa njia rahisi mno na ninatumaini utaenjoy sana. So kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana na tafadhali usisahau kusubscribe. Okay, kwanza tutakuwa tuna kuku, minofu yake tumekata vipande, tutaweka paprika, alafu tutaweka chicken seasoning, yani kidonge cha supu chenye ladha ya kuku. Tutaweka pilipili aina ya cayenne pepper. Unaweza ukaweka pilipili ya unga au pilipili yoyote, kama upendelei unaweza ukaskip. Tutaongeza chumvi, alafu tutachanganya vizuri, scrub vizuri, hakikisha kila kipande kimekoti hizi spices. Ikisha koti vizuri, unaweza ukaacha kwa lisali moja ama nusu saa ikiwa ina marinate. Wakati ina marinate, tutaendelea kuandaa ingredients nyingine. Hapa nina parachichi zuri kabisa moja, nitalitoa, nitalikata na kuliweka kwenye bakuli. Tunatengeneza salad aina ya guacamole. Ni nzuri sana kulia hizi tacos. So tutaweka parachichi letu kwenye na bakuli ambayo tutaandalia hii salad. Baada ya hapo utatumia uma kumashi parachichi lako. Unaweza pia ukatumia masha ya kumashia viazi, yani viazi vya mashed potatoes, lakini uma ni rahisi, ni njia rahisi kabisa. So utamash parachichi lako liwe kama hapa. Kama ni mtu ambaye parachichi likisagwa hivi linakupa shida, unaweza ukakata kata 2 cubes, ni sawa pia, haina shida. Alafu tutaweka nyanya, tutaweka vitunguu maji, alafu tutaongeza pilipili, nimetumia mwendo kasi kiasi, nitaongeza chumvi pamoja na limao, lakini most especially mimi napenda pia kuongezaga pilipili manga, so ukipenda unaweza ukaongeza. Na hapo tutachanganya ingredients zetu zote. Kama huli parachichi kabisa, basi unaweza ukaskip hizi mboga mboga ukazitumia wakati wa kufanya toppings kwenye tacos zako. Kwa hiyo utatumia mayonnaise sauce kupakaza chini, alafu utaweka hizi salads. Baada ya kuandaa guacamole yetu tutaweka pembeni, alafu tutaweka sufuria jikoni, tutaweka mafuta, nimetumia olive oil, unaweza ukatumia tu mafuta yote, it's okay. Alafu tutaweka zile kuku zetu ambazo tulikuwa tumemarinate na tutazipika mpaka ziive. Pika tu kwa moto mdogo mdogo na usiwe na haraka, kisha kuku zako zinaiva vizuri kabisa. Utaona kuku zako zinatoa maji na baadaye zitakauka kama hapa, then tutatoa, tutaweka kwenye bakuli na tutaendelea kuandaa vitu vingine. Kama nilivyokuambia jamani, kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe. Kama ni mara nyingine, ninakupenda sana na kumbuka kwa Malkia Foods hapa kwenye YouTube channel hukosi kitu cha kuandaa. Okay, kwenye pan hiyo hiyo tutaongeza tena maji kidogo, mafuta kidogo sorry, alafu tutaweka vitunguu maji. Na hapa tuna vicaramelize. Kwa hiyo tunatengeneza caramelized onions. Kwa hiyo tuta caramelize vitunguu vyetu. Nimekata vitunguu kama strips, kata unavyoweza, lakini strips ni vizuri zaidi kama mimi nilivyokata, yani kwa marefu. Kwa hiyo tunavigeuza kama hivyo unavyoona, alafu tutaweka soy sauce. Soy sauce jamani, unapata tu masokoni, supermarket, popote kwa wale ambao hawajui. Tutaongeza chumvi na tutamalizia kwa kuweka pilipili manga. And then tutaendelea kuvipika mpaka viwe na rangi nzuri ya caramel. Hizi tacos ni chakula cha Kimexico lakini ni kizuri sana sana, I promise. Na kama nilivyosema, unaweza ukala na ukashiba kabisa, yani mnakula kama mlo kwenye familia, lakini pia unaweza ukala tu kama dessert, unaweza ukala asubuhi kama breakfast na kadhalika.
Vikisha caramelize vizuri, utatoa kwenye pani yako. Na sasa tuna zile taco wraps, na hizi unazipata tu supermarket, wale wanaendaga Shoppers sijui wapi, Shoppers sijui wapi wapi, supermarkets kubwa kubwa na ndogo ndogo unapata. Mwanza unapata U-Turn supermarket. Kwa hiyo utaweka kwenye pani yako na kugeuza pande zote mbili, utaona kama inakuwa laini hivi. Baada ya kufanya hivyo, basi utachukua wrap yako moja kama unavyoona hivi, alafu tutatanguliza ile guacamole salad. Weka as much as ungependa kuila, lakini usijaze sana kwa sababu kumbuka hizi wraps ni ndogo, utashindwa kuifunga au kula. Kwa hiyo tutaweka guacamole yetu kama hivyo, alafu tutaweka zile chicken strips au vipande vya nyama ya kuku. Baada ya hapo tutaweka zile caramelized onions, alafu tutamalizia tena kwa kuweka ile guacamole. Huu ni uamuzi, unaweza ukaskip hii ya pili hapa, lakini mimi napenda sana guacamole jamani, napenda sana, kwa hiyo nimejaza hapo. Alafu tutamalizia kwa kuweka mayo sauce. Hii ni sauce ya mayonnaise, unaweza ukachukua mayonnaise ukaweka limao na chumvi and mustard sauce na ikawa iko tayari. Maybe next time nitaonyesha zaidi, lakini as simple as that. Lakini pia unaweza kutengeneza tu mayonnaise na tomato sauce na ikawa sawa. Baada hapo tutaifunga ili tupate ule urahisi wa kula, lakini pia isiachane. Na utaendelea kutengeneza tacos zako zote kwa idadi ya familia yako au kwa idadi utakayoipendelea mpaka umalizie. Jamani, huyu jogoo tumsamee, maana naona anachokitafuta atakipata. Okay, kama hivyo tunavyofanya, and mwisho wa siku utakuwa umepata tacos zako nzuri za familia nzima na mkaenjoy mkafurahia sana sana. Hope you love it guys, msisahau kunipa feedback na muenjoy na mfurahie. Mpaka wakati mwingine, bye dears.